Chini ya Mkomamanga, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Lakini ukienda na uamsho mambo yanatokea mbele kwa mbele. Kwa hiyo wale tunao kwenda Dar es Salaam, Arusha, Moshi na Babati, hatimaye Dar es Salaam, basi tunajiandaa kufanya recording maeneo mbalimbali. Na wanakwaya wana hazina nzuri sana ya nyimbo hapa na Dar es Salaam. Tutarekodi kwa pamoja kwa nyimbo mbalimbali, tutachukua huu, tutachukua huu, tutachukua huu. Nyimbo zitakuwa ni nyimbo nzuri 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 sana, na ikiwemo wimbo huu wa Imani chanzo chake ni kusikia. Uliimba jana kule Rushwa, ulinikuna kabisa, ulimtoa nyoka pangoni. Lakini tukija kwenye wimbo huu wa sijui ni maombi yule, unaimbaje? Sio huo, uliimbwa Dar es Salaam na kwaya Dar es Salaam. Unaimbwaje ule? Kesheni muombe, sijui. Aha, naye Roho wa Bwana. Nimejua hako tu peke yake. Alafu tunaimbaje? Roho wa Bwana afanyaje? Mbona mnachezea hapo kila saa, mnadoka dokoa nini, mnaharibu sauti? Tunasemaje? Sasa naimba Suleiman hapa, yuko wapi?
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anatukumbusha.
Sawa, inatosha tu hapo. Wimbo huo pia ni mzuri sana. Amen. Unaimbwa imani, lakini baadaye tunaimba kesheni muombe. Amen. Nyimbo nzuri sana hizo. Ziko nyingi, ziko nyingi. Hata mlioimba pale Kebondo, bakia historia, nyimbo nzuri sana. Nafikiri tutarekodi kwa neema ya Bwana. Endelea kuomba juu ya hilo katika jina la Yesu. Sasa baada ya kuwa tumezunguka huko, matokeo ni makubwa, mrejesho unaopata ni mkubwa mno kutoka kila mahali, kuanzia Bukoba. Ilikuwa ni watu wanashangaa kule tulikopelekwa, tulikoenda kufanya mkutano ni nje kidogo ya mji, lakini watu walijaa. Wakawa wanasema wanafungaga hapa watu vyombo, maspika makubwa sana, lakini watu hawaje, wanakuja wawili, watatu, 10. Nyinyi mna nguvu gani kuwavuta watu wote kutoka kila vijiji na kila kona kuwepo hapa? Roho wa Bwana yupo katikati yetu. Haleluya, haleluya. Asante, asante, asante. Kwa hiyo imefanyika kazi kubwa sana jana, tangu juzi mpaka kule Rushwa, uamsho kwa makanisa yetu, uamsho kwa watendakazi umekuwa mkubwa sana kiasi kila mchungaji aliyoko tuliyemfikia alisikia faraja, alijengwa yeye na watendakazi wake. Tuliona kwaya Kemondo ilivyoimba vizuri, tukaona kwaya ya Ngote, Tukaona kwaya ya Ngote ilivyoimba vizuri sana. Na kama wazazi tunaona faraja kubwa sana. Na amen. Tukitazama ile hamasa walio nayo, wana hamasa kubwa sana na miti na hawachoki. Mwanzo mwisho wanakwaya watendakazi wa Ngote. Huwezi kujua kama yule bwana alikuwa mganga wa kienyeji. Lakini alikuwa mganga, sasa ni mchungaji. Kazi anayoifanya inatisha, ni ya kupigiwa mfano. Shetani kapata hasara. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa kuwa Bwana ametupa neema kufanya hayo, basi tunalibariki na kuliinua jina lake. Amen. Tunaliinua na kulibariki jina lake. Wakati huo tunapoendelea naye Roho wa Bwana, ningeujua vizuri ningeimba mwenyewe. Sasa wale kule tunataka tuwakatize au tuache. Ndiyo, sasa kazi iliyofanyika ilikuwa kubwa, wanakwaya waliimba. Sisi tunaona faraja sana kuona tunapata wanakwaya, watendakazi wa msho ule ule kama unavyoona hapa, ndicho unachokiona Ngote, ndicho unachokiona Rushwa, Kemondo. Hamasa kubwa sana, tumejengwa kwa namna kipekee sana. Ni wakati wa kanisa kumshukuru Yesu kabisa. Na leo tunajifunza somo lenye kichwa mtu aliyetia mkono kulima. Mtu aliyetia mkono kulima. Bwana Yesu, asante kwa kutubariki katika ibada hii. Unakwenda kujitwalia utukufu, kazi za giza, kazi za kuzimu zishindwe. Bwana utamalaki katika ibada hii, kwa anayesikia kwa YouTube, kwa radio, kwa TV, katika jina la Yesu. Amen. Mtu aliyetia mkono kulima. Tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 57 mpaka 62. Luka sura ya 9 mstari wa 57 mpaka 62. Biblia inasema hivi: nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini Nipe ruhusa kwanza niwaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wa Mungu. Tusome wote mstari wa 62. Rudia tena kwa sauti kubwa. Aha. Mtu aliyetia mkono wake kulima alafu akatazama nyuma anafaa? Afai kwa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa watu kadhaa, aina tatu za watu. Aina ya kwanza, anataka kwenda, atamfuata Yesu kokote, anataka kujua Yesu anaishi wapi. Anatafuta kwamba baada ya mizunguko Yesu amuonyeshe nyumbani kwake. Waumini wa namna hiyo wako au hawapo? Wao kinachowaleta ni kutaka kujua Yesu anakaa wapi, ana maendeleo gani, ana nini, ana nyumba ngapi, ana gari ngapi. Ndicho kinachowasumbua. Amen. Aha, ana nyumba ngapi, ana gari ngapi, ana watoto wangapi? Wao kazi yao ni kuchunguza maisha ya Yesu, yuko wapi, ana mke ama hana. Sasa wanapomuona anahubiri, walitaka kujua familia yake. Labda ndio sababu za kusema nitakufuata utakako kwenda nitakufuata. Lakini anaeleza haya, anataka kujua huyu bwana anakaa wapi. Tunamuona tu lakini hatujui anakoishi. Ana shughuli gani anazozifanya, ana biashara gani inayomuingizia hela. Wako waumini wanapookoka shughuli zao ndizo hizo tu, kutazama mchungaji, kutazama mtumishi yule, kutazama mtume yule, ana shughuli gani. Wanamfuata kokote aendako. Sasa Yesu akamwambia, mbweha wana pango, ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Kwa hiyo Yesu alikuwa na wazazi, Yusufu na Mariamu. Yesu alikuwa na mahali, alikuwa na chimbuko alikotokea. Yesu akutokea tu hewani, alizaliwa na wazazi wake walikuwako. Lakini hapa hakuwaeleza habari zote hizo. Aliwaambia tu hata sehemu ya kulaza kichwa sina, sehemu ya kupumzika sina. Shughuli yangu ni kuhubiri ufalme wa Mungu. Kazi yangu ni kuhubiri watu waokoke. Usiku ninaenda milimani kuomba, asubuhi ninazunguka kwenda kutafuta roho za watu. Kwa hiyo waliposikia hata nyumba hana, kuna watu walirudi nyuma kabisa. Kuna watu waliachana naye kabisa. Kuna watu walisema maneno mabovu mabaya juu yake. Waliposikia ni mchungaji lakini hajazaa, mke wake ni tasa, walianza kucheka na kusema, sasa huyu atatuhubirije sisi?
kama yeye mwenyewe hajazaa. Walianza kucheka, anawezaje huyu kuwa mchungaji? Mbona ana mapungufu haya, ana mapungufu yale? Walianza kucheka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Musa alipoitwa kwenda kutumika, wakaanza kumchunguza chunguza, kumtafiti tafiti udhaifu wake. Mboni yeye ndio anatuongoza peke yake? Mboni yeye ndio amekuwa msemaji peke yake? Sote sisi ni watakatifu, tunaweza kusema pia. Kwa nini tu peke yake? Kwa hiyo wakaanza kumtafiti, kuangalia udhaifu wa Musa, wakaanza kusengenya kwamba nyinyi mnasema Musa ni mtakatifu, anatuhubiri na tukalipia, lakini mboni ana mapungufu haya haya haya. Wakaanza masengenyo juu ya Musa. Mungu akaliona hilo. Angalia Hesabu. Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ile ya 12. Kila mtu afunue Hesabu sura ya 12. Kisha Miriam na Haruni wakamwendea Musa, wakamnenea Musa, tungeweza kusema wakamsengenya Musa, ilikuwa neno zuri zaidi. Ya shetani hutumia maneno madogo madogo kama haya kuondoa kwenye leli. Kweli Mungu amesema na Musa tu, akusema na sisi? Aha. Bwana akasikia maneno yao. Inawezekana Musa alikuwa hajayasikia, lakini tuseme wote, Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana sio tu kwamba alikuwa mpole, lakini alikuwa na utata wa ulimi, alikuwa na kigugumizi. Kwa hiyo kwa kuwa na kigugumizi kwa Musa, alikuwa pendi kuongea ongea sana wala kurudia maneno, wakati mwingine kulimletea aibu kwa ajili ya utata wa kuzungumza. Kwa hiyo akawa ni mtu anayenyamaza sana kuliko anavyoweza kuongea. Sababu zilizochangia kuwa mpole na mkimya ni pamoja na kigugumizi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam, na kuambia, tokeni nje ninyi watatu. Nani na nani? Aha. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo alivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumsengenya mtumishi wangu Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akakaenda zake. Alishuka tu kuwauliza maneno hayo. Baada ya kwenda zake, Biblia inasema kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Aliupata kwa sababu gani? Ya kumsengenya mtumishi wa Mungu. Akapata ukoma, akapata balaa, akapata shida, akapata matatizo ambayo yalitokana tu na ulimi wake ambao haukutulia, haukuona jambo la kuzungumza, au kwenda kushuhudia, au kupiga kigelegele, au kusema haleluya.
Lakini uliona usengenye. Amen. Unaweza kuchagua la kufanya kwenye kanisa. Miriam na Haruni walipochagua kusengenya kwa ndimi zao, wakawa mwenye ukoma. Hiyo ni adhabu ndogo sana ya Mungu aliyoanza kuwashughulikia. Lakini tunajifunza hapa, viongozi kama Miriam na Haruni ndio walioanzisha masengenyo juu ya kiongozi wao. Matatizo mengi hayaanzishwi na kondoo wa kawaida. Amen. Matatizo mengi yanaanzishwa na watu ambao wana sifa kwamba ni vichwa, ni viongozi, ni wachungaji, ni maaskofu, ni watendakazi, ni viongozi wa zone. Wale wenye majina ndio wanaokuwa na fursa kubwa kutumiwa na shetani kuliko mtu wa kawaida. Hapa tunamwona Musa na Haruni wanamsengenya kiongozi wao. Na Musa aliwaamini, akawapa madaraka, akawapa majukumu, akasema nina mtu namwamini kama Haruni, kama Miriam. Akawa anajua na watu ambao wanamtetea, wanamuombea, wanampigania. Kumbe ni kinyume chake. Wale ulioweka kwenye madaraka wao hawaachi kukusengenya kutwa nzima. Wako na magrupu na makundi wanasengenya, na kwa siri wanasengenya. Wakija hadharani wanakubariki kwa ulimi wao, wanambariki askofu kwa ndimi zao, barikiwe baba, lakini wametoka kwenye kumsengenya, kwenye masengenyo. Mungu akaona. Tunajifunza jambo lingine hapa, watumishi wa Mungu hutetewa na Mungu mwenyewe. Hatuna haja kujitetea, hatuna haja kutafuta walali wa kuhangaika na kondoo aliyekusengenya. Mwenye kazi aliye juu anaona katika jina la Yesu. Na kisasi kikitoka kwa Mungu kinakuwa bora zaidi kuliko kisasi kikitoka kwa binadamu. Angalia Warumi. Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12. Sura ya 12. Mstari wa 19 mpaka 21. Anasema, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini wewe kazi yako uliyetendewa mabaya, adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa. Kwa hiyo sisi viongozi tunaposengenywa, tunaponenwa vibaya, tusihangaike sana kupambana na watu hao, wasitusumbue sana kushughulika na hao watu, tushughulike na Bwana. Yeye Mungu akilipa kisasi kinakuwa bora zaidi kuliko mwanadamu akilipa kisasi. Ngoja nikupe mfano. Kama mtu anakuambia, anakusengenya kwa mfano, anakuharibia sifa mbele za watu, anakupaka kinyesi ili unuke kwa watu, na ukamsikia. Wakati mwingine Mungu aruhusu tusikie kwa sababu ya ghadhabu ambayo iko ndani yetu. Kwa hiyo tukisikia, kuna hali ya kuvunjika moyo, kuna hali ya kuchukua maamuzi yanayoweza kumfanya yule mtu unatamani afe siku hiyo hiyo, ardhi ifunguke, yule mtu afe, atoweke kwenye kanisa, kwenye zoni, kwenye section ama kwenye huduma. Asili ya mwanadamu inatamani amuue pale pale, jino kwa jino. Lakini tukiipisha ghadhabu ya Mungu, atampa adhabu ambayo itamfanya yule mtu ajute bila kufa. Sana sana ataletwa kwenye uokovu zaidi.
Baada ya mwili wake kuharibiwa, akibakiwa na ngozi ya meno tu, anakuja kutubu, anarudishwa tena kwenye imani. Unaona? Adhabu ya Mungu inamwadhibu mtu, inampa adhabu ile ile, lakini haimuui. Sisi tukitoa adhabu ni choma kisu, anafanya nini? Anakufa, alo muokoi tena ndugu yako. Naongea na watu hapa? Lakini ghadhabu ya Mungu inaweza kumshughulikia mtu na bado wakati mwingine ikamuhifadhi hai, ingawa akapata adhabu ile ile kwa wakati maalum, na mpaka akafika mahali akaja kwako anatubu, anatambaa na magoti, hata anasema kweli ametubu alipoisaliti damu isiyo na hatia. Naongea na watu? Sasa ukirudi kwenye kitabu cha Hesabu 12, tumalizie mistari yetu pale. Inasema mstari wa 5, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu. Mstari ule wa akashuka katika nguzo ya wingu. Aha, tulikuwa mstari wa 9 Wa 11. Tuanze wa 9. Hasira Bwana ikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha ule wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, naye tazama, yu mwenye. Kisha Haruni akamwambia Musa, Bwana wangu, nakusihi sana usituwekee dhambi hii juu yetu, kwa kuwa tumefanya upumbavu na kufanya dhambi. Na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumboni mwa mama yake. Musa akamlingana Bwana akasema, mpoze Mungu na kusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angelimtemea mate ya usoni tu, angeliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku ngapi? Kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriam akafungwa nje ya kambi muda wa siku 7. Watu hawakusafiri. Nisikilize. Nisikilize. Miriam ndio alipata ukoma, ingawa alisengenya na mwenzake nani? Nani? Nisikilize, na Haruni. Lakini aliyepata adhabu ni nani? Ni Miriam. Wanawake wanaongoza sana kwenye masengenyo. Wanawake ndio tatizo hata kwenye bustani ya Edeni. Wanawake ndio tatizo hata kwenye kwaya. Wanawake ndio tatizo karibu katika kila sekta, iwe jikoni, iwe popote pale. Matatizo mengi yanatoka kwa kina mama. Kwa hiyo inaonyesha wazi aliyeanza ni nani? Ndio alimpelekea Musa, alimpelekea Haruni, akajikuta Haruni naye bila ajizi naye ameingia kwenye masengenyo. Kwa hiyo adhabu ilipokuja ilianza na kiongozi wa masengenyo. Kwa hiyo Mungu akamshughulikia huyu, huyu akawahi kudondoka na kutubu na kugaragara. Basi Musa akamlingana Bwana. Wasingeomba wenyewe wakasamewa, Mungu asingesikia kabisa. Lakini huyu Musa akamlingana Bwana, kwa sababu Bwana anamsikia, basi Mungu akamsikiliza. Musa akasema okay fine, nimekuelewa, lakini muache kwanza, at least iwe ipite siku 7, ajutie, aone na wengine waone, kambi nzima ijue kwamba amepata kichomo na adhabu kutoka kwa Bwana kwa siku ngapi? Kwa hiyo watu wakiuliza mbona hatuendi mbele, kila mtu atajua kwamba sababu ni za nani? Ni za Miriam, amepata ukoma. Amen. Kwa hiyo Miriam ukoma wake haukuwa wa siri, adhabu yake haikuwa ya siri. Iliwekwa hapo kambi siku 7, kambi nzima yote ilijua, ilifahamu kwamba sababu za ukoma, alipataje ukoma kiongozi huyu? Alipataje maradhi haya kiongozi huyu? Taarifa zikaenea kwa sababu ya masengenyo. Mungu aliachilia pigo. Kwa hiyo Mungu akasema afungwe nje ya kambi kwa siku 7. Watu wengine wakajifunza kutokea hapo. Kwa hiyo lazima ujue viongozi tusitumiwe na shetani.
Tusikubali kama anakuja mwanamke kuleta masengenyo, tumtimue. Wanaweza kuharibu kazi zetu nzuri sana. Hawa aliharibu kazi ya Adamu. Delila aliharibu kazi ya Samson. Mke wa Ayubu alitaka kuharibu kazi ya Ayubu, mke wa Ayubu. Kwa hiyo lazima kiongozi uwe makini. Ukishapewa kazi ya zoni, uchungaji, uaskofu, basi ujue shetani haji kwa mdogo, atakuja kukushawishi wewe. Amen. Atakuingiza wewe kwenye dhambi wewe. Kwa hiyo unatakiwa uchukue tahadhari na hadhari kubwa ili ukwepe mitego ya ibilisi katika jina la Yesu. Kwa hapa Kanani, wanaoshindwa na msengenya mchungaji ninaowasikia sio wale wadogo wadogo. Amen. Ninaowasikia wengi ni wale ambao ni nguzo, ni vichwa. Ndio wanaoshinda wanazungumza pembeni, wakija hapo wananibariki. Ni wale ambao unaona wamechomoza. Amen. Ndio wale wale wanaoshinda wanazungumza. Mshike jirani yako mwambie mbagamba iwe. Mgeukie aliye nyuma mwambie hasa wewe. Ni viongozi, sio wadogo wadogo. Hapana. Ni wale viongozi ndio wanaoshinda wanazungumza. Wakija hapa kanisani ni wahudumu, ni wanakwaya, ni viongozi wa juu, wana madaraka, lakini ndio midomo yao haiachi kuzungumza. Wakipata giza tu, basi kinachofuata ni masengenyo. Lakini kwenye kanisa wako watu wanataka kuuliza, Yesu umekaa wapi? Unafanya shughuli gani? Una mambo gani? Wanao wako wapi? Wanasomea wapi? Wako China, wako Ulaya, wanafanya nini huko? Wako watu kazi yao ni kudadisi na kutafuta. Wapo kwenye grupu la kwanza hili. Wakati huo wako watu wazuri tu ambao wanampenda kiongozi, wanampenda askofu, wanampenda mchungaji kwa mioyo yao yote, hata wanatamani afanikiwe, wanatamani aendelee kuwa juu. Lakini wako watu wakiona mama amevaa wanaumia, wakiona askofu amevaa wanafanya nini? Wakiona amekula wanaumia, wakiona ana gorofa wanafanya nini? Wanaumia. Wakiona ana maendeleo yanawaumiza, ila kwa nje wanambariki, lakini ndani wanaumia. Hela zetu zinaishia hapo, hela zetu zinaishia hapo. Na wanaoongoza kusema hela zetu hawana mchango wote wanaotoa, hawana chochote wanachokitoa, lakini hao ndio wanaotangulia kusema hela zetu. Na wanakujia kwako wanakwambia hela zetu naona zinaharibika. Kama kiongozi muulize, hivi wewe umetoa shilingi ngapi kwenye hizo hela zetu? Unachangia shilingi ngapi? Zinaweza kufika 3,000 ama 4,000 au una milioni? Muulize tu, una milioni? Utaona na wera wera. Lakini kiongozi naye anaingia kwenye dhambi yao, ni kweli. Sasa wako watu wazuri kama Yoshua. Yoshua mwana wa Yefune alikuwa anampenda Musa kutoka moyoni mwake kabisa. Alikuwa anamuombea, lakini anataka Musa tu afanikiwe, wengine wote wasifanye nini? Wasimkaribie hata kumkaribia, awe Musa tu. Furaha yake akiona Musa amevaa, amependeza na nena kwa roho, kwa lugha, yeye ameridhika kabisa. Sasa siku moja akatokea mwingine naye akajaribu kuwa kama Musa. Yoshua akaenda kushtaki. Akasema, Musa, kuna mtu anajaribu kuwa kama wewe, tumemzuia. Hebu angalia kijana huyo alivyokuwa anampenda kiongozi wake. Anaweza akasimama hapa mtu akiona askofu ameenda vitani, anazungumza tu kwamba kwani lazima tumsubiri yeye? Kwani yeye ameondoka na Mungu? Ameondoka na Yesu, yuko hapa. Yeye kaenda, yeye ni mwanadamu tu. Anaweza kuwa anasema sahihi, lakini the way anavyozungumza ndani mwake kuna kitu tofauti. Angalia Yoshua sura ya 11 mstari ule wa 27.
Labda tuanze 26. Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda imani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi nao wanatoa unabii kambini kama wewe. Yoshua, amini. Mstari wa ngapi? Mstari wa 28, sawa? Hayupo. Nyie mko wapi? Hesabu ngapi? Hesabu 10 na? Basi I'm sorry, nilisema Hesabu 11. Hesabu 11. Nilimtaja tu Yoshua kama kijana ambaye alikuwa anampenda sana kiongozi wake, lakini sikusema tuangalie kitabu cha Yoshua. Aha, ila kwa kuwa nilitaja Yoshua inawezekana kawa umechanganyikiwa kutokea hapo. Hesabu 11, kitabu cha Hesabu 11 tunamwona kijana Yoshua hapa alivyokuwa na mapenzi juu ya kiongozi wake. Mstari wa 26 tuanzie hapo. Lakini watu wawili waliosalia kambini, jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa wakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, e Bwana wangu Musa, wakataze. Ufanye nini? Anataka ni Musa tu, hao wengine wote wazuiwe. Ana wivu juu ya kiongozi wake, hataki kuona mtu mwingine, wakataze. Hebu nirudie tena. Mtu mmoja kijana akapiga mbio. Mstari wa 28, Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mungu. Hebu tuseme wote, Yoshua mwana wa Nuni. Weka jina lako hapo. Yoshua mwana wa Nuni huyu alikuwa na wivu juu ya kiongozi wake, anataka mafanikio yawe ya kwake tu. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, e Bwana wangu Musa, wakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, kama Bwana angewatia roho yake. Amen. Lakini tunalojifunza hapa ni wivu, ni kiongozi, ni kijana huyu Musa alivyokuwa anampenda sana kiongozi wake. Na tabia ya kumpenda kiongozi ndio inayofanya hatimaye kuwa na roho ya Mungu inakushukia juu yake. Mamlaka ya Mungu inatoka kwa kiongozi na kuja juu yako. Upako unakuja juu yako. Lakini ukiwa na wivu juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya askofu wako mkuu, juu ya kiongozi wako mchungaji, juu ya kiongozi wako wa zoni, usifikiri utafanikiwa kwa kuwa na roho mbaya. Kamwe. Kamwe. Wanaofanikiwa ni wale akina Yoshua. Baada ya Musa kufa, Yoshua ndio ali take over, ndio alichukua nafasi, akaendeleza sera za Musa. Lakini upendo wake mwingi juu ya kiongozi uligeuza uteka wake katika jina la Yesu. Haya, hilo ni kundi la kwanza. Turudi katika Luka, tuende kundi lingine. Kundi lingine tunaliona tena katika kitabu kile cha Luka sura ya 9 mstari wa 58. Labda tutaanza mstari wa 59. Aha. Akamwambia mwingine, nifuate.
Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike nani? Baba yangu. Akamwambia, wache wafu wazike wafu wao, bali wewe nenda ukautangaze ufalme wa nani? Kundi hili nalo limo kwenye kanisa. Kazi yao ni kutafuta kuzikwa tu. Kazi yao, wamo kwenye kanisa wanatafuta kuanzisha vyama vya kukopa. Shughuli yao, wakiona kundi la watu wanaona uchumi. Tungefanya hiki, tungefanya hiki, tungelima mchicha hapa, tungeweka hapa, tukatengeneza hiki, tukagawana faida. Wakiona kundi la watu, wao wanaona uchumi. Tulete nguo, kila mtu alete nguo moja moja, tufungue gala. Kila wiki tukiwa na nguo moja moja, tutakuwa na nguo nyingi, hatimaye tutawapa watu maskini na yatima. Watu wa namna hii wakati wote wamo kwenye kanisa ili kuzikwa. Atendei kazi maneno ya Mungu tena, ameshafubaa. Kwa hiyo anarukaruka kwenye sufuria kama maharage haya hivi. Amen. Lakini anakuwemo kwenye kanisa kutafuta kuzikwa tu basi. Kinachomfanya awepo ni kuzikwa, ni misaada, ni sherehe, ni kusomeshewa watoto, ni watoto wake. Nilikuwa namsikia mmoja anasema, wanangu nimeenda mahali, wanangu wamekula chakula, sasa na haja gani ya kurudi hapa ambapo toka asubuhi tunakaa tu, wanangu wanashinda njaa, lakini huku nikoenda wanawalisha watoto wangu. Kwa hiyo anaacha kanisa, neno analiacha, neno alielewi hata kidogo. Anachotafuta ni nini? Akipata mtu akumpa chakula, huyo mtu umuoni tena. Na hawa ndio wanahamahama kwenye makanisa. Kundi hili linatoka hapa, linalotafuta nini? Ukimwezesha tu kitu kidogo, anahama. Anaweza kuhamia hili, akatoka akahamia hili, atakuwa tabia yake ni hiyo tu mpaka anakufa, kwa sababu anachotafuta sio neno, sio mbingu, anatafuta kuwezeshwa, kutoboa, kupenya, sijui kuinuliwa. Nimo kwenye kundi hili. Pindi tu mafanikio akiyapata, usimtarajie kwamba atakuwa mshirika wako. Naweza kuwa nazungumza na mchungaji hapa mwenye kundi. Nataka uelewe mafundisho haya. Makundi haya yamo ndani ya kanisa, wamo. Ukiona Bwana asifiwe kama za watu wengine, shalom kama za watu, kiongozi wa zoni, mwimbaji, mtendakazi, anakimbia kote, lakini neno la Mungu halielewi kabisa. Hana bidii ya kwenda mbinguni, wala hajui mbingu ni wapi, wala hajui kwamba mbinguni tunaendaje. Hatafuti mbingu, anatafuta maisha. Nani atampa msaada? Nani atampa ng'ombe? Nani atampa cherehani? Nani atamsaidia? Nani atampa chakula? Kwa hiyo mtu namna hiyo akishapata mtu anampa chakula, utamuona. Kwa hiyo anaweza kutoka kwenye kanisa la kweli lenye neno akaenda kwa nabii wa, kwa sababu anapata chakula pale. Ni kweli. Lakini mtu wa kweli anaweza kutoka kwenye kanisa la nabii wa uongo akaacha vyakula vyake na pesa yake, akaja kuishi maisha ya kimaskini mahali ambapo kuna neno la Bwana katika jina la Yesu. Aha. Angalia Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 26. Nataka kila mtu afunue uone. Waebrania 11 mstari wa 24 mpaka 26. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo Ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Amen. Huyu anatoka kwenye utajiri, kwenye chakula, anaenda kuitafuta kweli. Anaona bora apate shida, apate dhiki, lakini akae kwenye kweli, akihesabu kushutumiwa kwa Kristo ndio utajiri wenyewe. Lakini kundi hili la niache nikamzike baba yangu ni kundi hatari kwenye kanisa. Kama mchungaji unakusanya watu wa aina hii peke yake, una kanisa. Na kusikitikia sana mtumishi mwenzangu, kama una kundi la una watu lakini kundi lao ni hili, watu wanaita unawategemeza kwa kuwapa vikanga na visukari sukari na vimchele mchele, unawategemeza kwa kuwapikia chai na kuwaletea mabasi wapande waje kanisani, una kanisa. Na hili ndio kundi kubwa kwa wachungaji wengi, wanatoa mabasi, pandeni, pandeni. Mtu anayeletwa na basi, siku basi likifa na yeye ufanye nini? Anatafuta mtu mwingine mwenye mabasi, haji kwako tena, anadandia basi lingine. Unamuona mtaa wa Baba Pili, anasema huku kuna basi, huku kwako hakuna basi. Hawa sio waumini. Muumini anaacha, anakuwa Musa. Anasema alipokuwa mtu mzima, manake alipoelewa habari ya Mungu, alipoelewa habari ya ufalme wa Mungu, akakataa kuitwa binti Farao. Baraka zote za kule akazikataa. Akakataa kulipwa na nabii wa uongo. Alikuwa alipo 500,000, milioni, akaikataa. Akaona aje afanye kazi na watu wa Mungu, hata kama kuna dhiki, kuna shida, hapo hapo katika jina la Yesu. Kundi la kumzika baba yangu wanaweza kuwa ni waume zetu, ni watoto wetu, ni wake zetu. Wapo kwenye kanisa lakini hawajui waendako. Wamo tu wanamfuata mke kwa sababu nikisema hivi mke ataniacha. Namfuata mume, nikifanya hivi huyu mume ataniacha. Kwa hiyo anakufuata kwa sababu ni wewe ndio umemuongoza tukae hapa, lakini matakwa yake sio hapo. Anataka mahali ambapo atampa ng'ombe, watampa msaada, atoboe kwenye maisha. Sasa hapo utakaa hapo mpaka lini? Mbona sioni upenyo hapo? Mbona sioni chochote hapo? Tutakaa maisha hayo mpaka lini mme wangu? Wakati mwingine atakugasi gasi sana. Ujue kundi la mke wako lipo kwenye nikamzike babangu. Amen. Ujue kundi la watoto wako lipo kwenye nikamzike. Wamo tu wanakufata, lakini hawana maisha yote ya ziada, hawajui habari ya utumishi, hawajui habari ya mbingu. Wanaweza kuwa kwenye kanisa, kila kitu kwao ni upinzani tu. Ukiwa na watu kwenye zoni, kwenye kundi hili, kwenye kanisa, ndio watakuwa wale wachokochoko wakati wote, wanaona ili sio sahihi, lile sio sahihi, hii kinanda kinapigwa vibaya, hii sio sahihi, sadaka nani anazihesabu? Kuna mtu anajua sadaka ziko wapi, kuna mtu anajua kongamano ili hela ziko wapi, kuna mtu anasomea mapato na matumizi. Liko kwenye kundi la nikamzike baba yangu. Wakati wote ukiwa na watu hawa, ni unakaa na watu wanaokupinga tu, wanakuchekea, lakini wanapinga maisha yao yote. Wanachotaka wao ni vyama. Anaweza kaacha kanisa hapa, akawemo kwenye ibada, akawa kiongozi, akatoka madhabahuni, ameitwa kwenye chama, kuna msiba, akaacha kila kitu, utumishi wake wote, ameenda kuzika. Ameacha utumishi wake wote, ameitwa kwenye SACCOS. Wamesema anajua leo wanavunja Isa, yuko kwenye Isa. Ameacha shughuli zake zote, yumo. Wamesema kuna mteja wa viazi, anaondoka. Kuna mteja wa vitunguu, anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo atakuweko kanisani kama biashara zake zimekwama, mambo yake yamekwama, wateja hamna, mvua inanyesha, atafunga duka lake. Lakini mvua inawaka aje, mvua inanyesha aje kanisani? Thubutu yake. Yumo kwenye kundi hili. Mshike jirani yako muulize, wewe upo kwenye kundi gani mwenzangu?
Ukimuuliza anasema mimi huko sipo. Watu hawa kuwajua ni shida, wanakuwemo, wanafanana, ni kama magugu na ngano tu. Vikimea vyote vinafanana tu, huwezi kujua kipi ni kipi. Ukimuona naye anakubariki. Unavyosema shalom na yeye hivyo hivyo. Hivyo hivyo, shalom shujaa, shalom shujaa, shalom mteule, hivyo hivyo. Kuomba hivyo hivyo, makofi na miguu kanyaga vile vile. Kiasi kuja kumjua ni shida, mpaka itokee dhiki, mpaka itokee mateso, mpaka itokee tatizo, ndio unaweza kuona mafuta na maji vinatengana. Lakini vivi wanaishi na sisi, wako katikati yetu, lakini wapo kwenye kundi la aina hii. Bwana atutoe huko leo katika jina la Yesu. Ndio. Tukiwa na watoto wa namna hii kwenye kanisa, watavaa wanavyojua wao. Watavaa masuruali, ndio utawazuia mama. Jamani, wewe si uko kiongozi? Mimi babako ni kiongozi, unavaje hivi? Sema baba umepitwa na wakati. Mkimwendekeza huyo bwana huyo atawapoteza. Mimi navaa hivi. Mtoto wa kike atavaa nguo za ajabu, na ndio utamwambia vua hiyo nguo, usiende nayo kanisani hiyo. Mtarumbana, mtarumbana. Usinyoe hivyo. Anaweza kuja amenyoa panki, amekata wei, anakuja amechonga ndevu, anakuja kanisani amevurugu vurugu, ametoa nyusi zake, ameweka mkaa. Anaweza kuja kanisani, watoto wetu wanakuja kanisani wameweka kiduku. Unashinda kumwambia kila siku, wewe mwanangu, ukienda hivi haitafaa. Wewe kama unaogopa askofu, wewe mwenyewe, mimi simuogopi. Wapo hawapo? Tunakuja nao, wako kwenye kundi hili, hawaelewi chochote kile. Yaani wanakuja kanisani kufuata wazazi tu, unawaburuta twende kanisani, wanakuweko. Lakini ndani mwao hawamjui Yesu kabisa, wokovu hawaujui kabisa, wala hawautaki. Hii kimbia kimbia, anaenda kushoto, hawataki, wanataka uhuru. Hii kukimbizana, nenda huku, muamuru njoo hapa, awe mtumwa, hataki kuwa mtumwa. Wakati asili ya wokovu ni kuwa, kama hujawa mtumwa hujaokoka. Lazima uwe mtumwa. Mtumwa kazi yake ni kumfurahisha bwana wake pase, sio mambo yake. Kwa hiyo kama anatengeneza sauti sio kwa ajili yake yeye, yuko hapa kunisaidia. Anaimba sio kwa ajili yake yeye, yupo hapa kunisaidia. Anatengeneza chochote unachokifanya huku kumsaidia kiongozi mwenye maono. Amen. Sasa ukimleta ukamwamuru, anasema kwa nini? Anataka kufanya vya kwake, anataka aweke sauti anayojua yeye. Kwa hiyo sasa watu kama hawa wakiwemo kwenye kundi hilo, unawahamisha, unawaondoa, unajitafutia mtu atakayeupendeza moyo wako. Unatafuta mtu ambaye atatekeleza kile unachotaka kwa ajili ya ufalme, maono. Amen. Mpaka unaweka chini waelimike kwamba uko hapa kwa sababu 1, 2, 3, ajue. Kwa hiyo tunazungumza haya, unaweza kudhani ni masiala, lakini ndio hali halisi ya kanisa inavyokuwa. Kila mtu anakuwa kwenye kundi mojawapo. Watoto wetu, vijana wetu ndio wanaongoza wake zetu, waume zetu. Yumo kanisani mmeo, lakini yuko tu haelewi chochote. Yuko mke wako, hakuna anachoelewa, hana utumishi wowote. Inafika mpaka saa 5 hajaja kanisani, ajui maombi, ajui chochote, anaingia anakaa nje nje, anahangaika na watoto tu muda wote, ibada inaisha. Hata ukimuuliza tu umejifunza nini, hata mchungaji angefundisha mtime wako kamwekee maji ya kuoga, akusikia hata hiki. Akirudi anafanya vile vile. Alikuwemo tu kanisani, lakini hakuna alichokuwa anajua, yumo tu kwa interest zake. Labda mradi amehudhuria, mradi amepata nguo mpya leo, akipata nguo mpya ndo anakaa mbele. Nguo ile ikichoka unamkuta nyuma nyuma, mwisho wake nje. Kwa hiyo ukitaka kumfanya akae mbele, nguo, hata sadaka atoe, ukimpa sadaka anaila. Mke wangu hii sadaka, mwanangu hii sadaka, nenda kaangalia na wanachokitoa. Wameikata 80%, 20 ndio anapeleka kanisani. Nyingine ameshaweka kwenye mfuko wa ndani. Mwanamke nyingine ameshaimega. Yaani anatoa hela yote sadaka 10,000, 2,000.
Ndio anakuja nayo, nyingine yote ameiba, lakini yumo kanisani. Kwa hiyo watu wa namna hii wakiwa na nguo mpya ndio wanatoa sadaka. Kama nguo mpya ana, kiatu kipya ana, sadaka anaiba moja kwa moja. Aelewe habari za Mungu ni nani, zaka ni kitu gani, kumwibia Mungu ni nini, wala hivyo havimuelewi hata kidogo. Wapo hawapo? Sema tupo. Haleluya. Mshike jirani yako mwambie, asa wewe aji kusali kanisani mpaka awe na nguo mpya. Lakini kundi hili ni la kuzika, nikamzike babangu. Yesu alikataa. Alisema acha wafu wazike wafu wao. Huyu ni Yesu. Huyu baba anaweza kuwa na sababu za msingi. Kafiwa na baba yake, sio jirani, baba yake aliyemzaa. Maiti iko hospitalini, wanataka kuipeleka kijijini. Tunakusubiri wewe mtoto wetu. Wale kwa sababu ni wafu wanahangaika sana na marehemu. Aziifu anawaona, anawasikia. Kwa hiyo wanahangaika sana kama marehemu akiniona atanilani. Anaweza kuwa mheshimu baba yake na mama yake wakati alipokuwa hai, lakini atamheshimu akiacha kupumua. Akifa anamheshimu, amebeba picha. Anaweza kuwa aliacha kumhudumia mpaka anajikojolea, anapata shida mpya hata kidonge, lakini akifa anamheshimu, anabeba picha, anakaa nayo, ni mnyenyekevu. Na anasema siwezi kuja kanisani, mama amefariki. Wale wana Biblia, Yesu inawaita wafu. Mtu yote mwenye dhambi asiyeokoka ni nani? Hata kama anatembea ni mfu, aelewi mambo ya Mungu, hayajui, amekufa kiroho. Sasa wanachohangaika nacho wao ni marehemu kumsafirisha, marehemu kumweka pamba kwenye pua, marehemu kumjengea vigae, marehemu kuchanga michango ya kukodi ni kosta, marehemu kuona jinsi watu watakavyokula vinywaji, uji na marage, marehemu watakavyoweza kuchimbiwa kaburi lichimbwe sehemu gani, zege na mchanga na fundi apatikane wapi. Marehemu wako kwenye marehemu tu. Sasa na wewe ambao umeshaona, kama kuna mtu hapa ambaye hajaona mpaka sasa, naye anakuwa kwenye kanisa, lakini naye ni mtu wa marehemu. Akifiwa tu utafikiri ukiwahi pale ndio utamfufua. Utafikiri ukienda pale ndio mambo yatakaa sawa. Tunaogopa watu wasituelewe vibaya. Tunachoogopa ni macho ya watu, ni maneno ya watu. Kuna watu wanaogopa maneno ya watu. Hawa ni wafu. Mungu anataka kama alivyosema Yesu, waache wafu wazike. Mimi nipo kwenye huduma pale mbele, siwezi kutoka tena. Nipo hapa, oh babako amekufa, niko hapa siwezi kutoka. Kama mnazika, nilifurahisha kuona mchungaji mmoja hapa wa Gongo la Mboto. Wakati anakuja, kabla kidogo hajaja, babake akafa. Mamake nafikiri akafa. Ananiuliza sasa, baba, naona si unanishauri vipi hapa? Mamangu amemaliza kufa sasa hivi na mimi ndio kongamano limefika. Nikamjibu kama alivyomjibu hapa Yesu. Acha wafu wazike, utaenda kumuona baba yako ukitoka kongamano. Wewe ni mtu muhimu hapa, utafute roho za watu, achana na hao. Amekufa, kama ukuweza kufanya bidii wakati yuko hai, unafikiri akifa ndio utaenda kumfufua? Mwambie mke wako wote ni waone kongamano upesi. Akasema hakuna shida. Moja kwa moja akaja hapa, kahudhuria semina yote, kasahau, kazima simu, na ndio alivyomaliza kuzika sasa ndio akasema, mi baba sasa ninapitia Tabora. Nikamwambia well and good, safi sana. Wewe kweli wewe haumo kwenye haya makundi haya. Lakini ungelikuwa wewe, baba yako, mama yako, hebu mshike jirani yako mwambie, hivi ungelikuwa wewe ninavyokujua. Anasemaje? Hawezi huyo, anavaa sare tu ya kwaya hapa bure. Fundi mitambo tu wa bure.
Kiongozi tu hapo wa bure. Lakini ikitokea tatizo ameacha kila kitu. Lakini Yesu anaambia acha wafu wazike. Manake ni neno la msalaba. Yakisha gongana, kwenye hali ya kawaida unaweza ukamzika, kwenye hali ya kawaida unaweza ukamhudumia, lakini kisha gongana sasa uko kwenye kazi ya Mungu, upo kwa mkutano Muleba, upo kwa mkutano Moshi, alafu linatokea jambo kama hilo, zima simu. Unaweza? Unaweza? Ugamba mazima, unaweza? Wewe huwezi. Sasa umo kwenye kundi hilo hilo lingine. Kwa hiyo tunakuona hapa, lakini kundi lako ni lingine kabisa. Sasa vitu kama hivi vikitokea ndio vinakuweka peupe, ndivyo vinakuchambua, pumba na mchele ama maji na mafuta yanaonekana. Lakini kabla ya halijatokea ile, unaonekana uko kundi la mbele. Lakini kundi lako wewe ni la acha wafu, nikamzike baba yangu. Mwenye masikio. Yesu alichomjibu hapa haraka haraka, alimwambia mimi niko kazini. Unajua ni Yesu alikuwa kazini muda wote, hakuwa hata na nyumba wala pango wala nini. Kuhubiri maombi, kuhubiri maombi, maisha yake yote. Kundi la tatu. Mtu mwingine hapa ndio kwenye moyo wa somo tu tunamalizia hapo sasa hivi. Mstari wa 61. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Haya, nitazame sasa. Tumefika mwisho. Nataka kumalizia hivi kwenye kipengele hiki. Huyu kundi la tatu anataka akafanye nini? Akaage wazazi wake. Yesu alimruhusu? Alimruhusu? Wote na sababu zao alizikataa zote. Alisema ukishatia mkono kulima usiangalie, ni mbele kwa mbele. Kundi hili ni hivi. Alichokuwa anamaanisha hapa Yesu ni kwamba mtu ukiwa unakimbia mbio marathon, ukiwa unakimbia hauhesabiwi ushindi kwa kilomita ulizokimbia. Unahesabiwa ushindi kwa kumaliza mbio, kumaliza mwendo. Thawabu inapewa kwa kumaliza mbio. Kwa hiyo wanapokimbia wale hawatazami. Ukitazama nyuma ukaona kilomita ulizokimbia, unaweza ukakata tamaa, au unaweza sio kukata tamaa tu, unaweza kuona umefanya kazi kubwa. Amen. Kwamba sasa inatosha, nimekimbia zote hizi, ukachoka. Unapocheza mpira mpaka dakika 90 au 120 ziishe, unatakiwa kucheza kwa bidii ile ile wanafundishwa wachezaji hao, kwamba ushindi unapatikana mwishoni. Bidii yako iwe ile ile. Ukitazama dakika, ndio maana hawana saa wote wale wachezaji wanavuliwa saa ili wasitazame dakika. Mtu akiona zimebaki dakika 5 anaweza kulegea kwenye kukaba, anaweza kulegea kwenye kushambulia, basi magoli yote yakarudi. Lakini akicheza azifu kama hakuna saa mpaka mpira asikie filimbi ya mwamuzi, bidii inakuwa kubwa zaidi katika jina la Yesu. Na mara nyingi mwishoni kuna ushindani mkubwa zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo inahitajika bidii sana mwisho kuliko mwanzo. Na Yesu akamwambia huyu mtu, usitazame. Ukitazama nyuma tu utalegea, utapunguza spidi, utaona umefanya kazi kubwa. Waswahili wanasema mla ni mla leo, mla jana kala nini?
Kumbe Yesu anachotaka kutoka kwetu, tufanye kazi kama kesho haipo. Tutie bidii kwenye kazi ya Mungu, tusitazame nyuma. Ukitazama miaka uliyokaa kwenye imani unaweza kusema inatosha, mimi ni mkongwe, kikaja kiburi. Ukitazama ya kwamba mimi nimeimba sana muda mrefu, kikaja kiburi kwamba ninapaswa kupumzika. Kuna roho inakwambia unapaswa kupumzika. Ukishatazama nyuma tu, kuna vitu utavipata kwa shetani anavyokufuata nyuma akikuonyesha. Kwa hiyo Mungu anataka bidii yako iwe ni moja kwa bidii zaidi mpaka usikie filimbi ya mwisho. Mungu anataka tusitazame nyuma. Oh, nimehubiri Kemondo, nimehubiri sijui wapi, nimeenda vijiji vya fulani, nimezunguka kule. Ukimaliza jana, jana haina kazi tena. Unaangalia leo umefanya nini kwa ajili ya ufalme. Leo umemtolea Mungu nini? Lakini ukikaa unaangalia speaker, speaker nimeinunua mimi hiyo, utatoa tena. Hiyo video mimi ndio nimeinunua, utanunua tena. Hiyo suti ya mchungaji mimi ndio nimeinunua, utanunua tena. Hicho kitu ulichokiona mimi ndio nimekifanya. Hiyo gari nimenunua mimi, utanunua tena. Utabaki na hilo jambo tu kwamba mimi ndio nimefanya, mimi ndio nimefanya, mimi ndio nimefanya, basi. Mimi ndio sololisti, mimi ndio sololisti, basi. Ukishajua hivyo unaanza kiburi, unaanza kushuka. Kumbe ukianza mbio usiangalie jana ulifanya nini, watu walifurahi kiasi gani. Tazama leo watu wanafurahi kiasi gani. Tazama leo umemtumikiaje Mungu siku ya leo unapoamka. Bidii yako ni ile ile, usitazame nyuma. Kama ulihubiri, anza kuwaza sasa Moshi, Arusha. Usitazame Kemondo. Kwa sababu nishaenda Kemondo, angalau nimemtumikia Bwana. Hakuna ulichofanya. Amen. Unatakiwa kuwaza sasa habari ya Arusha na Moshi, kwamba lazima niende. Hata wakisema laki ngapi nitaenda. Lazima nichangie. Lakini ukianza kusema oh, nimechangia, nimeshatoa, nimeshatoa, utabaki kwenye upumbavu huo. Waza, nimefanya nini leo, nimetoa nini leo. Na wale ambao hawatatazama nyuma, Arusha wataenda. Ndio. Lakini watakaotazama nyuma watakuwa nguzo ya chumvi. Hawataendelea, hawatatumika tena. Chumvi manake huwezi, ikiharibika huwezi kuitumia tena. Lakini ambaye ataangalia mbele, ataona sijafanya, lazima na hii trip haitanipita. Anaanza bidii. Nimefurahi kuona Kashangaki amelipa 2000 huko. Nimefurahi sana. Hebu sikiliza. Amen. Sikiliza, Kashangaki wakati natoka Dar es Salaam aliangalia angalia cha kunipa kikakosa. Natoka nje, sio alinipa chupa ya maji, sio alinipa shilingi 500. Sema baba, hii 500 hii sadaka yangu. Yeye ananifikishia hela, wakati wengine wananifikishia matatizo. Anakuja ofisini analeta bonge la matatizo alikuwa ameliweka. Lakini Kashangaki ameleta 500. Makofi kwa ajili yake. Amen. Nakutana naye kwa mara ya kwanza 500 hiyo. Lakini nakutana na wewe kwa mara ya kwanza, yani baba, hapa nilipo fulani amenidhulumu hela. Hapa nilipo unaponiona nimempiga mke wangu, naomba unisamehe tu. Hata mashtaka yakija ujue niligafirika. Hapa nilipo baba, mume wangu hajawahi kununulia nguo hata hii. Hivi nilikuwa nakusubiri uje. Ukikaa hivi mimi peke yangu kuletea habari zipi? Lakini Kashangaki nimekutana naye mara ya kwanza, Kashangaki upo? Ameshika mfukoni baba, naangalia mkononi 500. Ni hatua. Kalipa 2000 safari ya Arusha.
Safari ya Arusha. Yuko mwingine amelipa 2000 sijui nane, na yuko mwingine amelipa 40,000 sijui nane, nimemsahau, nimemshika kashangaa kitu. Lakini unamfahamu? Yuko mtu mmoja amelipa 40,000 tayari kwa ajili ya safari. Ameanza ile safari ni ndefu, lazima udhamirie sasa. Hata 2000 tuione. 200,000 zinatoka kwenye 1000, kwenye 100. Anza na hiyo. Taonyesha huyu nimepitia leo majina yote, nauliza niambie hapa. Kuna majina tu. Kwa hiyo sisi tumekwama, tumetazama nyuma. Kwa hiyo mbele hatuendi. Lakini tukitaka kuona ushindi, tuyasahau ya nyuma, tuchuchumilie yaliyo mbele katika jina la Yesu. Ndiyo. Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Tuchuchumilie yaliyo mbele. Sasa Arusha iko mbele yetu, Moshi iko mbele yetu. Inabidi tutende kazi huko, tusahau ya jana wala ya juzi. Tuangalie yanayofuata. Mtu ambaye ataelewa atapeleka 2000 kwa Mlaki au kwa Onesimo, kwamba lazima mimi nimedhamiria kwenda. Mimi ni mwanakwaya, nimeambiwa sina choice, lazima niende. Ninaanza 2000 hii. Ukianza sasa, hiyo miezi miwili iliyobakia utaucheka wakati ujao. Amen. Ukilipa nauli ya kawaida tu kwamba unaenda Tabora, ukipiga hesabu zote zimeshapigwa zote, zimeleta hesabu hiyo, na hatuwezi kwenda kwa wakati, inaleta karibu 200,000. Kwamba unaruka hapa kwa gari hii, naunganisha gari hii, naunganisha gari, karibu 200,000 kwa nauli ambazo tumeuliza uliza huko. Sasa hiyo hatuwezi kwenda hivyo kwa sababu ya hatufiki kwa wakati, tarehe zimegongana hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwa wakati, tutafika tumechelewa ama tutabadilisha tarehe kabisa. Lakini tutaenda vizuri ni hizi gari ambazo tutatoka nazo hapa, tutaenda nazo za kwetu kwa raha zetu katika jina la Yesu. Arusha hiyo, Moshi hiyo, Babati hiyo, twende, asibaki mtu hapa.